Shebashamayim.
Simama hapa nafikiria hii speaker.
Avinu Shebashamayim, Yitkadesh Shimka, Tavo Malkuteka, Yease Ratsoneka, Naasa Uvaaretz et Vashamayim. Ten lanu hayom lekem shukenu, Yuselak lanu et ashmatenu kaasher. Solekim anaknu laasha ashemu lanu. Ve'al tevi'enu ki im hadzilenu min hara. Ki leka hamamlaka vehagevura vehatiferet leolemei olamim ameim. Vashem Yashua Ariel HaYehuda, Ariel HaJerusalem, Ariel HaBethlehem, Ariel HaNazaret Isha Shalom. Basi nimetoa maombi kwa lugha ya Kiebrania ambayo ndio iliandika Biblia, na lugha hii ambayo iliandika Biblia imepuuzwa na Waislamu, imepuuzwa na Wakatoliki, imepuuzwa na Waanglikana, imepuuzwa na Wapentekosto wengi, imepuuzwa na watu wa dini mbalimbali SDA, lakini kuna revival inaendelea dunia nzima, japo kwa wachache. Lugha ya Kiebrania imeanza kurudishwa katika lugha ya mataifa sawa na Zefania 3:9. Soma msomaji.
Sefania 3:9.
Ingawaje Waislamu wanadai ya kwamba lugha ya Kiarabu ndiyo lugha safi, nasimama hapa kupinga hiyo. Lugha ya Kiarabu siyo lugha safi. Lugha safi ni Lashona Ivrit, yaani lugha ya Kiebrania, lugha aliyonena Ibrahim alayhi salam wanavyomwita, lugha aliyonena Isaac ben Ibrahim, lugha aliyonena Israel ben Isaac. Hiyo ndiyo lugha safi kwa mujibu wa Genesis 14:13. Lakini kwanza hebu piga Zefania 3:9.
Maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana, Wakamtumikia kwa nia moja.
Naam. Naam. Naam.
Maana toka nchi iliyo mbali na mito ya Kushi, waniombao dua, yaani binti za watu wangu waliotawanyika wataleta matoleo yangu.
Naam. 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 Asante. Inasema ataturudishia lugha safi. Sasa lugha safi kwa Kiebrania ni Ivrit na wala sio Arab, sio hiyo Arabi, si Kiarabu kabisa. Ila wakati tunakuja katika somo letu ya jioni ya leo, shida itapatikana wapi? Shida itapatikana mahali ambapo Muislamu anaposoma Ufunuo 9 aya 3, 4 na 5 anailetea tafsiri yake kienyeji kienyeji. Wacha nitumie haya maneno kwa sababu neno alama ambayo Sheikh Al-Bashir amezungumzia hapa, neno alama kwa Kiebrania ni tav. Kwa hivyo haijasema ya kwamba tav ni alama inayopatikana kwa nyama kwenye kipaji cha uso ya mwanadamu. Haijasema hivyo katika Biblia. Lakini Sheikh Al-Bashir, Mwalimu Al-Bashir ametafsiri akasema ya kwamba alama hiyo inapatikana kwa sijda, yaani na sujudu miaka karibu 20 hadi nyama na kuangurika kidogo inakuwa nyeusi, ndio inakuwa sasa umepata ile alama. Lakini nimeona mamilioni wa Waislamu nyuso zao ni nyororo, hazina alama. Wengi tu nyuso zao nyororo, mamilioni. Sizungumzii Waislamu watano ama 10, mamilioni ya Waislamu nyuso zao ni nyororo tu, hazina alama. Sasa mwalimu anataka kusema hao wanaelekea jehanamu. Sasa tunaposoma Ufunuo kwanza, neno katika 9:3, 4, 5 haina maana kwamba ni alama ya nyama ambayo inapatikana kwa kusujudu, si hiyo. Sijda ni sawa, na kama kipaji cha uso cha kuangurika ni sawa, lakini kwa misingi ya Biblia.
Si ya kukwangurika kwenye kipaji cha uso, sio hiyo kabisa. Na ndio nimemwona Yaya anagwaruza uso chini kila siku ili ngozi itoke apate hii alama. Sasa mimi nashangaa, imani na kuponea haipatikani kwa kukwangura uso. Hebu rudia hapo hapo mahali mwalimu alisoma 9:3.
9:3 inasema hivi.
Naam.
Haya, wacha nirudie. Naanza 3. Inasema nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi wala mtu wowote ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Kwa lugha za Biblia, kwa lugha ya Biblia, kijani kibichi, kijani kibichi kwa lugha ya Biblia ina maana kile kilicho hai, kilicho hai katika imani. Kwa hivyo uhai wa imani inapatikana wapi? Hapo ndio tungeanzia. Uhai wa imani inapatikana wapi? Je, uhai wa imani inapatikana kwa sijida? La hasha. Je, uhai wa imani inapatikana kwa kusujudu na kurukuu vile mwalimu alivyosema? La hasha. Kwa sababu hata mabuddhist wanasujudu. Buddhist wanasujudu. Ukienda kwa imani ya Wabuddhist wana alama kubwa kushinda Waislamu. Sasa sijui kama hao pia watapata uzima milele kwa sababu wana alama kwenye kipaji. Kwa hivyo si kwa kusujudu, si kwa kurukuu vile anavyodai mwalimu. Ufunuo 9 inasema alama inawekwaje? Alama inatokana kwa statement inayopatikana katika Ufunuo 1 sura mstari wake wa 8. Hebu soma Ufunuo 1 sura mstari wake wa 8.
1:8 Ufunuo.
Naam.
Mimi ni Alfa na Omega,
Mimi ni Alfa na Omega, Hebu tuachie hapo kidogo.
mwanzo na mwisho.
Ukisoma hiyo haya kwa lugha ya Kibrania inasema mimi ni Alef Tav, vile nilivyokuwa nimekuambia mara kwanza, mimi ni Alef Tav. Lakini Mgiriki alipokuja kwa Biblia akatafsiri akasema mimi ni Alfa na Omega. Na utakuta Wakristo wengi wameimba nyimbo wakisema wewe ni Alfa na Omega. Alfa na Omega ni herufi ambazo hazina maana kwa Biblia. Ni herufi ambazo hazina maana kabisa katika Biblia. Lakini utakuta Wakristo wengi wameng'ang'ania hata kuimba wimbo za kusema Alfa na Omega, Alfa na Omega. Alfa na Omega si chochote katika maandishi ya Biblia. Alfa na Omega ni herufi za Kigiriki. Kama vile mzungu angesema mimi ni A na Z. Sasa hapo hakuna maana chochote ambacho inasemekana. Lakini kwa sababu nimesema watu hawataki kuangalia, watu hawataki kupeleleza, wanadumu katika makosa. Hakuna mahali Mwibrania alisema ya kwamba Mwokozi ni Alfa na Omega. Hakuna mahali Mwibrania alisema hivyo. Mgiriki ndiye amekuja na makosa zake kwa Biblia kutoelewa, kama vile Waarabu hawaelewi Biblia. Mgiriki amekuja kwa Biblia akairukia, alafu akatafsiri Alef Tav iwe Alfa na Omega. Alfa na Omega haina chochote ya kiroho, haina. Alfa ni herufi ya kwanza ya herufi za Kigiriki. Omega ni herufi ya mwisho za Kigiriki. Kwa hivyo hakuna kitu chochote kiroho kwa hizo herufi. Tukiangalia hiyo aya ya 8 Ufunuo 1, kile Mwokozi amesema ni kwamba yeye ni Alef Tav, na Tav ni agano. Kwa hivyo sisi kama Wakristo tunafahamu ya kwamba mahali mwalimu amesoma katika 9:3, alama tunayowekewa ni alama ya agano ya imani, na wala si kurukuu wala kusujudu na kukwangura uso chini. Hapana, hiyo si alama ya imani.
Haya,
Na acha nikwambie haya kabla hujanikatisha.
kuna dakika 2 basi. Haya.
Wacha nikwambie kwamba haujanusurika bado. Kama Umefanya sijida ukasujudu hadi uso ikakwangurika, bado haujanusurika. Utaponea tu ukimjia Mwokozi akuokoe, lakini ukigwaragwara uso chini useme umeponea, hakuna mahali umeponea.
Kwa hiyo askofu kidogo. Kwa hiyo naona umesema kwenye hiyo aya 9:4 kuna shida kidogo kwenye mabano, kwenye tafsiri.
Mtafsiri ameharibu kitu kidogo.
Kwa hiyo hiyo Biblia tumesoma ina shida kidogo.
Tumia neno mtafsiri, si Biblia, mtafsiri.
Au pole pole. Hiyo tafsiri ya Biblia tumesoma ina mushkila.
Hiyo tafsiri ina mushkili kidogo.
Omar, unasikia? Kwa hiyo sio la raiba tena, ina mushkila. Alafu huyu akizidiwa na maji anaitia dosari kitabu. Haya, nafikiri dakika zako nafikiri zimeisha. Kabla sijampandisha Ustadhi Omar, alafu nitampandisha kama dakika 3, uweke mambo sawa, twende kukuru kakara. Askofu, umeeleweka tu. Wale wamekuelewa wamekuelewa, na wale hawajakuelewa watakuelewa tu. Kiti yako ile pale, karibu sana.
Alafu msomaji.